Kama uliwahi kusikia msemo, sisi sote tunajenga nyumba moja, kwa nini tugombee fito? Basi kauli hii imejidhihirisha hapa mpakani mwa wilaya Kilosa na Gairo baada ya moja ya kitongoji kilichopo katika mpakani wa wilaya hizo kutambulika kwa majina mawili tofauti. Wilaya Kilosa inatambua kitongoji hicho kwa jina la kitongoji cha Mbuyuni, kijiji cha Chaumbele, kata ya Magubike, huku wilaya ya Gairo ikikitambua kitongoji hicho kwa jina la Mahedu, kipo kijiji cha Kilama, kata Iyogwe, wilayani humo.
Lakini tumegoma kuandikisha uchaguzi kwa sababu viongozi hawatutendei haki. Tumetawaliwa na serikali mbili, lakini maendeleo hatuna. Hakuna elimu, hakuna barabara, hakuna zahanati wala huduma yoyote ya kijamii wala maji. Uchaguzi uliopita tulitoa kero yetu hii, lakini walisema kuwa jiandikisheni. Baada ya kujiandikisha kabla ya uchaguzi, mgogoro tutaufuatilia utaisha, lakini tuliomaliza na kupiga kura hatujawaona mpaka sasa hivi. Wanarudi tena wanatuambia mjiandikishe kituo chochote mtakachojisikia. Mwananchi ajiandikishe, ajiandikishe, aliyejiandikisha Gairo ajiandikishe, wa Kilosa ajiandikishe. Sasa hizi serikali mbili zimeshindwa kutusaidia, Kilama na Chaombele. Kwa hiyo kero yetu hatujiandikishi mpaka hadi tutakavyoambiwa kuwa tutawaliwe na kata kama ya Magubike iliyotuongoza kuanzia kipindi cha nyuma, inaendelea hiyo hiyo, tuendelee nayo hiyo ili tupate maendeleo au tupate msaada serikalini.
Sitaki kutawaliwa na kata mbili, nataka itawale kata hii moja. Ndio kero yangu. Ninapokuja kata mbili kwangu hakuna maendeleo. Hata sasa hivi watoto mnaowaona hapa hawana elimu zaidi yangu. Kero yangu hiyo.
Kwa hiyo kinachosababisha mpaka mnakataa kujiandikisha ni nini hasa kikubwa?
Kwenye kitongoji kimoja kipo kwenye kata hizo mbili. Naomba iwe kata hii kama Iyogwe, kama Magubike, ibakie hii moja.
Moja moja, hata kama ninachosemekana hapa, ninachodai, nadai kata yangu iwe moja tu, zaidi hapo mbili haikubaliki au tatu, bora niitike kata Gairo, Kilosa, Morogoro, hata kama ikiwa kwenye milima, lakini iwe moja, lakini nisitawaliwe mimi, iwe nimetawaliwa na vitongoji viwili au kata mbili, haiwezekani.
Nipo tayari kujiandikisha hata sasa.
Kata yangu iwe moja. Hata shule inatembea, hakuna shule kupitia kata hizi mbili. Maendeleo tukafanye Kilama, maendeleo tukafanye wapi? Nataka tufanye maendeleo kijiji kimoja tu, sio maendeleo tufanye mara mbili.
Lakini pia tumezungumza na diwani kutoka kata ya Iyogwe iliyopo wilaya ya Gairo pamoja na diwani wa kata ya Magubike iliyopo wilaya ya Kilosa, nao walikuwa na haya kueleza.
Naomba serikali iweze kutatua tatizo la mipaka, kwa sababu mkoa wetu ni mmoja wa Morogoro, na sisi Gairo tumetoka wilaya ya Kilosa, na tulipokuwa tumepata mgawanyo wa vitongoji na vijiji, Mahedu ilikuwa sehemu hii ya Kilama, kata ya Iyogwe, lakini kutokana na mwingiliano wa masuala ya mipaka sisi hatuna maamuzi zaidi, kwa sababu migogoro yote huwa tunaipeleka kwenye ngazi za juu ili waweze kutusaidia, kwa sababu waramani wapo wa wilaya, wa mkoa na wa taifa. Tuombe watusaidie ili tuweze kuwanusuru hawa watoto wanaopata tatizo la.
Shida ni mgogoro wa mipaka baina ya wilaya ya Kilosa na wilaya ya Gairo. Lakini mgogoro huu wilaya ya Kilosa unasomeka kijiji cha Chaombele, kitongoji cha Mbuyuni, na wilaya ya Gairo unasomeka kijiji cha Kilama, kitongoji cha Mahedu. Mgogoro huu umekwenda kuathiri maisha ya wananchi kwa ujumla. Cha kwanza, umekwenda kuondoa huduma ya maji safi na salama. Cha pili, umekwenda kuondoa huduma za afya. Cha tatu, umekwenda kuleta shida ya elimu. Eneo hili halina maendeleo kwa ajili ya mvutano wa Kilosa na Gairo. Rai yetu na ombi letu, tunaomba wenye mamlaka wafike eneo hili, watenganishe mipaka ili wananchi hawa waweze kujua hapa ni Kilosa au hapa ni Gairo, ili waweze kupata huduma za kimsingi.
Kutokana kuibuka kwa sintofahamu hiyo, ikamlazimu mkuu wa wilaya Kilosa Shaka Hamdu Shaka kufika katika eneo hilo ili kuzungumza na wananchi hao.
Tutakachokifanya sasa hivi ni kwamba tunatenganisha pale, si wamekaa pamoja sasa hivi, tunatenganisha. Wakilosa wataandikisha kule, watabakia kule, na Wagairo tutatafuta eneo jingine huku.
Shughuli ziende. Twendeni tukajiandikishe kwa ajili ya kutumia haki yetu ya kikatiba na ya kimsingi, ili kusudi tarehe 27 tuweze kuchagua viongozi ambao watakwenda kutuvusha kwa kipindi cha miaka 5. Na baada ya hizo siku 10 za uandikishaji, mimi na mkuu wa wilaya ya Gairo tutarudi hapa kuja kusimamia zoezi hili kuhakikisha kwamba linamalizika na tunakwenda kwenye uchaguzi. Hapa hakuna sintofahamu ya aina yoyote.
Baada ya kufanyika kwa kikao hicho baina ya mkuu wa wilaya ya Kilosa pamoja na wakazi hao, wananchi hao wanaamua kurejea na kujiandikisha katika daftari hilo.
Jana mwitikio haukuwa mzuri katika zoezi hili la uandikishaji kwenye kijiji hiki ambacho zaidi wananchi waliendelea kulalamikia wakitaka kujua kwamba mgogoro ambao ulikuwa hapo huko nyuma kwa muda mrefu sana, lini utamalizika. Kwa hiyo ambacho tumekubaliana ni kwamba zoezi hili la uandikishaji isiwe sehemu ya kisingizio cha kutaka kukwamisha kwa namna moja ama nyingine kuto kuendelea. Wananchi na nyinyi wenyewe mmejionea baada ya kikao chetu na baada ya mkutano wetu, wananchi wameanza kujiandikisha na mwitikio tumeuona, na tunaamini kabisa kabisa malengo na matarajio ya uandikishaji kwenye kijiji hiki yataweza kufikiwa. Lakini kwa upande wa changamoto zimeanza kushughulikiwa muda mrefu. Nadhani tarehe 3 tulikuwa na vikao hapa, tarehe 9 tulikuwa na vikao hapa ili kumaliza changamoto hizo, na tumewaahidi wananchi, mimi mwenyewe binafsi nimewaahidi kabisa kabisa tarehe 21 nitaongoza jopo la wataalamu wa ardhi kuja kuwasaidia kuwaonyesha hiyo mipaka ambayo pengine imesahaulika ama pengine imefifia. Kwa hiyo tutakuja tufufue, na kila upande kati ya Gairo na Kilosa, kila upande utajua mipaka yake ya kiutawala imeishia wapi.